Simulizi fupi inaitwa Fedheha. Mimi naitwa FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Simulizi nyingi sana za sauti zinapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Niliponyanyua macho yangu yaliyovimba kwa kilio nikiwa namwangalia mama yangu aliyekuwa anatamani kujua kile ambacho kilikuwa kimenipata. Nilitamani Mwenyezi Mungu ashushe ububu wakati ule kwa mume wangu, ili lile ambalo lilikuwa limefanya ukusanyike ndugu zangu wa ukoo lisipate kutoka kwenye kinywa chake. Na si mama tu ndiye aliyekuwa anahitaji kujua kilichokuwa kimetokea, na hata ndugu zangu wote pamoja na baba yangu mzazi, wote walikuwa wanahitaji kufahamu kile mume wangu alikuwa amekuja nacho. Na wakati ule nilikuwa namshuhudia mume wangu akiwa anajiumauma huku akiwa anaonyesha kwamba yuko sawa sawa. Kwani kuna nini baba? Baba alimtupia swali akiwa anamtazama mume wangu. Alibaki tu huku akiwa anajisonya sonya huku machozi pekee akiwa anamtiririka. Mama, kuna nini? Baada ya mume wangu kutojibu jambo lolote, swali hilo likamishwa kwangu. Ni kama swali hilo liliongeza majonzi yaliyokuwa moyoni mwangu. Nilizidisha kulia huku nikiwa nauficha uso wangu kwenye kanga niliyokuwa nimeishikilia mkononi. Muda ule pia nilikuwa nimepiga magoti sakafuni na kuuficha uso wangu nikiwa nalia. Naomba unisamehe sana baba. Nisameheni sana. Nilizungumza vile huko nikiwa namwacha kila mtu kwenye bumbuazi isipokuwa mume wangu alikilia huku uso kaukunja kwa ghadhabu. Nyie watoto, kwani kuna kitu gani? Baba akahoji huku akiwa ananitazama mimi pamoja na mume wangu kwa zamu. Eti baba, wewe ni mwanaume baba, hebu zungumza basi, maana umetuita na tukaweka kikao, lakini hata useme ni kitu gani ambacho umetuitia hapa. Ni nini shida? Baba alizungumza vile huku akiwa anamtazama mume wangu. Ilimchukua muda mrefu sana mume wangu, ndipo akaanza kuzungumza. Baba, mama pamoja na mashemeji, akaita vile huku akiwa anaupangusa uso wake kwa viganja vyake vya mikono. Wote wakawa makini sana kumsikiliza kile ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza. Mke wangu ana mimba. Mume wangu alizungumza vile huku akiwa anamalizia kulia kwa uchungu akiwa anajipiga piga kifuani. Dada yangu mkubwa na aliyekuwa anafuatia pamoja na kaka yangu mkubwa wakaachia tabasamu, lakini haikuwa vile kwa baba yangu. Maana pamoja na habari ile njema ya mimi kuwa mjamzito, lakini alikuwa ni mwenye uso wa mshangao pasipo chembe ya furaha, na hisi kuna hisia zilijengeka ndani ya kichwa chake. Sasa bwana Mlamu, tatizo liko wapi dada yetu kwa mjamzito wakati ni jambo jema kabisa ambalo wengi wao wanalifurahia? Kaka yangu mkubwa kauliza vile huku akiwa anaonekana mwenye uso wa furaha sana na shauku ya kutaka kujua zaidi. Swali hilo likaibua kilio kikuu kutoka kwangu, kwa neno nisameheni ndugu zangu likifuata. Nilitembea kwa magoti mpaka kwenye miguu ya baba yangu nikiwa naendelea kulia. Nilifikia hatua hata ya kulowanisha miguu yake kwa machozi. Bado baba alikuwa kwenye mshangao tu. Akaninyanyua na kisha kunishika mabegani, akanikalisha kwenye kiti, akamgeukia mume wangu. Baba, niambie kuna tatizo gani? Umesema ana mimba. Hiyo mimba imetungwa nje ya mfuko au imekuwaje? Baba akamuongelesha mume wangu kwa upole sana huku akiwa anamtazama usoni. Mume wangu alikuwa anaangalia chini huku uso wa fedheha ukiwa umemkamata. Akawa kama anataka kuzungumza, lakini anasita. Mwisho akaamua kwamba liwalo na liwe. Akaanza kuzungumza. Baba mkwe, mama mkwe pamoja na mashemeji, kwanza ni waombe radhi sana kwa kuwasumbua. Lengo langu la kumleta huyu bibi akiwa na mimba yake ni kwamba nimemrudisha kwenu kwa sababu hapa ndipo nilipomchukua. Basi sina budi tena kumrejesha mke wangu kwa amani. Kila mmoja bado alikuwa amebaki na maswali kichwani. Kweli mimba ilikuwa ikianza kujionyesha, Lakini ni kwa nini mume wangu alikuwa ameamua maamuzi yale ya kunirudisha mimi nyumbani? Hayo ndio yalikuwa na maswali yalikuwa yamebaki kwa kila mmoja pale aliyekuwa anasikiliza. Hebu ngoja kwanza baba, hatuendi hivyo. Kwanza ningependa kufahamu ni kitu gani hasa kilichosababisha mrudishe na mimba yake wakati wewe ndio mke wako, na sio kwamba unasema kwamba anakuja kujisikilizia hali, bali unamrudisha jumla. Kivipi? Eti mama, kuna nini? Baba alikuwa anazungumza bila kuwa anamtupia maswali mume wangu sambamba na mimi. Nilibaki nikiwa nalia tu huku uso nimeuinamisha chini kwa aibu, kwa uchungu kabisa. Mume wangu akaanza kufunguka jambo ambalo leo hii limenifanya mimi niweze kuzungumza na wanawake wenzangu ama wanandoa, ili lisije kutokea kama hili ambalo lilionikuta mimi na kuleta fedheha katika familia yangu pamoja na mume wangu. Mume wangu huku akiwa anaanza kulia na kutazama chini kwa aibu, alianza kuzungumza. Baba, mama pamoja na mashemeji, mimi mkwe wenu wa mashemeji yenu ambaye mnaniona hapa nikiwa nimevaa suruali. Hakika hii suruali imebaki kitambulisho pekee cha wanaume wangu. Mume wangu alikuwa anazungumza vile huku akiwa anazidisha kulia kwa kwikwi. Nilipowachungulia dada zangu kwa jicho la pembeni, niliwaona wakiangalia na huku kwa mbali wakiwa wanajizuia kucheka. Mume wangu akaendelea kuzungumza. Mnaikumbuka ile shida yangu ya mkojo mwaka juzi? Wote wakatikisa vichwa kukubali mara baada ya swali hilo. Ile shida ndo ilionipelekea mimi kuwa mwanaume kwa kitambulisho cha suruali tu. Mara baada ya muda mrefu kuteseka na kuwa na kujolea kwenye mpira, ikabidi ule uamuzi wa kufanya operation ufanyike. Ikabidi ule uamuzi wa kunifanyia operation ikanibidi ule uamuzi wa kunifanyia operation ufanyike. Siku niliyotakiwa nifanyie operation, madaktari wakaniambia kwamba ili operation ipite salama na kunusuru maisha yangu, basi ni lazima iondoke na mshipa wangu wa nguvu za kiume, ila kwa ni lazima ukatwe. Mume wangu akashindwa kabisa kuendelea kuzungumza, akaanza kulia. Mara hii nilishuhudia kila mmoja akiwa na huzuni katika uso wake, na hata mama yangu mzazi pia alikuwa anaanza kulia. Baba ndiye aliyekuwa anamfariji mume wangu kwa kumpiga piga mgongoni ili aendelee kuzungumza. Akaendelea kuzungumza huku akiwa amekabwa na donge zito sana la uchungu kooni. Kwa kuwa ile ndio ilikuwa ndo maisha yangu. Nilioriana na mke wangu kwa kuwa alidai kwamba alikuwa ananipenda. Nilikubali tu operation ile. Yeye kama alivyoahidi kwamba atanipenda kwa shida na raha mpaka kifo kitakapotutenganisha. Basi uko tayari kwa hilo. Nilijaribu kukataa, lakini mke wangu alinisihi sana kwamba maisha yangu ni bora sana kuliko kile ambacho nilichokuwa nakililia ambacho kitaniacha na ugonjwa. Basi maamuzi yakapita na nikafanywa ule upasuaji. Ni kweli, maana hata baada ya kupona sikuweza kabisa kupandisha mtungi. Jogoo langu mpaka leo hii alipandi mtungi, na mke wangu analijua hilo. Tuna miaka karibia 3 sasa hatujawahi kabisa kukutana kimwili. Sasa iweje hii mimba? Na muda mrefu sana nilikuwa nikimwambia, japokuwa dini yetu haina talaka, lakini ni bora nimpe akaolewe na mwanaume atakayekidhi haja zake za kimwili. Lakini alikuwa ananikatalia na alikuwa ananiambia kwamba amenizoea sana na yuko tayari kumalizia umri wake wote hapa duniani bila kufanya tendo hilo. Kumbe alikuwa ananidanganya mke wangu. Alikuwa ananidanganya. Nilikatisha maongezi na kuanza kulia kwa sauti. Watu waliopo mle ndani wakaanza kutiririkwa na machozi. Si baba, si mama, si kaka zangu wala dada zangu. Watu walikuwa katika huzuni kubwa sana. Mimi ndio nilikuwa sitamaniki kabisa kwa huzuni. Sasa mimi sina maamuzi mengine zaidi ya kumchukua binti yenu, na ikiwezekana yeye ndiye atakayewaeleza kwamba huo ujauzito ni wa nani. Lakini mimi nimeshajivua tayari. Walizungumza vile huku akiwa anajikazia kutoendelea kulia.
Baba akanitazama kwa jicho la ukali sana. Jicho lile la baba yangu lilionyesha kwamba baba alikuwa akihitaji maelezo yangu. Kwa hasira nilimuona akiwa ananyanyuka na kuja kunishindilia makonde ya mgongoni. Mtoto ametuaibisha sana huyu. Baba alizungumza vile kwa ghadhabu sana akiwa ameshikiliwa na kaka mkubwa, huku pia kina dada walikuwa wamesimama pembeni wakiwa wamemshikilia baba pia. Bila kaka kuwepo siku ile, inawezekana kabisa kwamba kama sio kaburini basi mochwari ndio ingekuwa ni sehemu yangu. Baba alikuwa amekasirika sana siku ile. Sasa baba Jaki, si umsikilize mtoto, unaanza kumpiga tu, labda ni Roho Mtakatifu mwenzetu kamshukia. Haya we Rozi, tuambie sasa hiyo mimba ni ya nani? Mama alizungumza vile huku akiwa anampoza baba sambamba na kunigeuzia mimi swali hilo. Nilibaki chini tu nikiwa nimepiga magoti, nikiwa najishikashika vidole vyangu. Mshenzi wewe, ongea haraka, unatupotezea muda hapa. Unatuona wote ni wajinga wenzio, sio? Baba alizungumza vile akiwa anaketi chini alipokuwa akibembelezwa keti. Nikaanza kuzungumza huko nikiwa nashindwa kabisa nianzie wapi kuzungumza. Baba na mama, dada pamoja na kaka zangu pia, kwa sasa naomba msamaha wenu kuliko kitu chochote kile. Nilinyamaza huko nikiwa namwangalia dada mkubwa aliyekuwa akiniangalia kwa mshangao mara baada ya kauli yangu ile. Mimi nahusikaje hapo mdogo wangu? Dada akaniuliza swali huku akiwa na wasiwasi usoni. Watu walibaki kimya kunisikiliza mimi tu. Na hata mimi nilikuwa nimebaki nikiwa najieleza tu huku nikiwa nachezea vidole vyangu vya mkononi. Wewe acha kujichelewesha, nitakuja nikate vidole vyako hivyo hapo. Baba pale alipokuwa ameketi akaropoka kwa ukali sana. Baba Jaki, mbona hivyo? Simwache mtoto ajieleze sasa. Mama alimkemea vile baba. Alafu na wewe usipende kuingilia kipindi na mkanya mwanangu. Na sio hivyo bwana. Mtoto anataka kueleza, wewe unamropokea tu. Unafikiri tuko jela hapa bwana? Mwache mtoto aeleze. Haya nawe Rozi, hebu eleza, wote tunakusikiliza hapa. Mama alizungumza vile, nikajikaza na kisha kuendelea kuzungumza. Kama nilivyotangulia kuomba samahani, nimuombe tena samahani nyingine mume wangu. Naomba unisamehe sana. Najua ni ngumu sana kunisamehe, lakini nakuomba sana unisamehe. Ni kweli kabisa kwamba sikuweza kuvumilia. Nilitoka ndani ya ndoa, nikanyamaza na kuanza kulia tena. Ndio tunajua maana mimba haiwezi kujitunga yenyewe, kwa sababu wakati wa manabii ushapita. Ni lazima utoke nje ya ndoa ndio upate mimba. Sisi wazazi wako tunahitaji kujua ni nani baba wa huo mzigo. Baba alikuwa anaendelea kuzungumza vile kijaziba kama mwanzo. Kama nilivyotanguliza samahani wazazi wangu, vile vile naomba sana unisamehe dada yangu. Nilizungumza vile na kisha kunyamaza. Wote walikuwa makini sana, macho yao wakiwa wamenielekezea mimi tu. Mwenye mzigo huu ni shemeji. Nilizungumza vile kwa aibu sana, huku nilikuwa natazamisha uso wangu chini. Shemeji yako yupi? Nilipokea swali hilo kutoka kwa mama yangu. Ni shemeji Vua. Unasema? Dada mkubwa aliuliza vile kwa mshtuko, huku akiwa anajiinua pale ambapo alikuwa ameketi. Bakalia mpaka pale ambapo nilikuwa nimekaa. Yaani wewe Rozi umebeba mimba ya Vua mume wangu mimi? Wewe Rozi wewe. Dada alikuwa ananiuliza vile huku akiwa ameniinamia pale ambapo nilikuwa nimepiga magoti sambamba na kunikaba shingoni. Kutokana na maumivu ya kukabwa shingoni niliyokuwa nikiyapata, nikaachia yowe. Na ndipo wazazi wangu pamoja na kaka wakamkamata dada aliyetoa mikono yake, lakini alikuwa ameniacha na alama ya mikwaruzo ya kucha zake shingoni. Niacheni jamani. Yaani huyu Rozi ni wa kutembea na shemeji yake huyu. Wanaume wote hajawaona mpaka amchukue shemeji yake. Kweli aisi madharau haya. Ndio maana kuna siku niliona meseji ya Rozi kwenye simu ya mume wangu, nikahisi kwamba labda ni ushemeji tu, lakini kumbe Rozi amenigeuka. Dada alikuwa anazungumza vile huku akiwa anajipopotisha mikononi mwake ambamo alikuwa ameshikwa na kaka. Wegilo, hebu tulia. Baba akamkaripia dada. Dada akatulia. Hili limeshatokea tayari, na nyie ni ndugu. Badala ya kutafuta suluhu wewe unapayuka, Nadhani ni nani atakayepata hii fedheha pindi swala hili litakapofika nje? Baba alikuwa anazungumzia vile kwa akiwa anamwachia kibao dada aliyokuwa anajipuputisha tu. Kibao kile kilimuuma sana dada katika moyo wake. Kwa hivyo akapaniki na kuondoka zake huku akiwa anazungumza, kuanzia leo mimi sio ndugu yako Rose. Nilibaki tu nikiwa nalia kwa sababu pamoja na dada kulazimishwa kwamba arudi, lakini wapi, hakuweza kabisa kurudi. Mara mume wangu naye akaondoka akiwa anafuatiwa na kaka. Umeona sasa upuzi wako. Mama naye kanitupia swali hilo mara baada ya baba naye kuondoka na kuingia chumbani. Mdogo wangu Rose, hivi kumuona mwanaume mwingine wa kutembea naye mpaka kutembea na shemeji yako Vua? Dada aliyekuwa amebaki mle ndani akaniuliza swali. Naomba nisameheni sana ndugu zangu, nisameheni sana. Ni vishawishi tu vya kishetani, ni shetani tupitia haya. Sasa na wewe ukampitia huyo shetani, ukamwambia kwamba ulipompeleka yeye amefika na akupeleke wewe sasa. Pumbavu wewe. Mama alizungumza vile kwa akiwa ananitukana na kisha kuondoka. Dada aliyekuwa amebaki pale ndani naye akaniangalia tu kwa mshangao na kisha akaniachia fyonyo na kisha kuondoka. Nilibaki peke yangu huko nikiwa nalia tu, nikiwa najutia maamuzi yangu. Nilikuwa najilaumu sana kwa nini sikukubali kupewa talaka kuliko fedheha ambayo nilikuwa nimeipata. Na kusema ukweli, sikuwa naitaka kabisa talaka kwa sababu niliona kama nitakuwa namfedhesha mume wangu pindi watu watakaponiuliza na kwa nini nimeachika. Mnaosikiliza simulizi hii, niko njia panda sasa, wala sielewi kabisa ni kipi cha kufanya. Kila mmoja amenitenga, na hata nyumbani naishi tu, lakini naishi kwa manyanyaso. Japo dada pamoja na mume wake wameshamaliza tayari, lakini mimi binafsi ndo ninaiteseka. Hata yule mama aliyekuwa akinitetea awali kwa kila jambo, safari hanitetei tena. Amekuwa ni mbogo, amechukizwa sana na mimi. Najuta kwa kweli, najuta Rose mimi. Ewe msichana mwenzangu au mwanamke mwenzangu, usije ukathubutu kufanya kama hiki ambacho nilichokifanya mimi, kwa sababu kina madhara makubwa sana kama haya ambayo yamenikuta mimi. Najuta, najuta Rose mimi.